Zoezi lile bado linaendelea na wafanyabiashara walio pembezoni mwa maeneo yale very soon watapata taarifa sasa ya kina kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo kwa ujumla wa uokoaji, kuhusu lini maduka hayo sasa yatafunguliwa na kuhusu kusimamisha rasmi sasa mchakato wote wa ubomoaji wa jengo ambalo limeleta maafa na kwa wenzetu wachache kuweza kupona. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini muda sio mrefu sana, kati ya siku 2 mpaka 3 zijazo, msemaji mkuu wa serikali sasa atatoa statement kwa kibali maalum kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu yote matatu ambayo nimekwisha yasema. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeiva kiasi cha kutosha, namna mlivyofanya kuwahabarisha Watanzania. Waandishi wachache wachache huwa wanaweza kushtua sana umma, lakini kwenye janga kama lile huwa ni muda mwafaka wa kusimama pamoja na kuweza kusaidiana ili kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawasawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yoyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi za mitaa, hataruhusiwa kupiga kura. Vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawasawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yoyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi za mitaa, hataruhusiwa kupiga kura.